Yes bwana, tuko na shabiki mwingine wa Simba Sports eh? Bwana, wanamuita baba na mwana, au nimekosea?
Ah, ndio hivyo hivyo.
Baba na mwana.
Ya leo nimechomekea, unajua leo Jumapili. Ya kiatu kile cha bei ghali kama mnavyokiona. Tulikuja kumwagilia moyo sema kwa sababu siku zote shabiki huwa ana matumaini yake na matokeo yake. Sisi tulijua kocha atapanga furu mkoko, tulijiamini kwamba tunaweza tukapiga wale hata goli 7 8 kwa sababu tumewazoea. Lakini baada ya kuangalia lineup kwamba kocha kabadilisha, katuwekea spana, yani zile butubutu. Tunashukuru Mungu wamepambana, wameweza kutoa sare. Ya.
Sare na mpira uliochezwa na wekundu wa Msimbazi Simba kipindi cha kwanza, kipindi cha pili kimejibu majibu kuelekea michuano ya klabu bingwa.
Kipindi cha pili ndio kilikuwa kizuri. Kipindi cha kwanza kwa sababu ndo tunasema kwamba silaha zilikuwa butu. Ya, baada ya kuingiza silaha zile ambazo ni original, zimeweza kufanya kazi kubwa na kuweza kupata lile goli na kuweka ubao unasomeka 1-1. Sisi kama Simba tunajiamini kimataifa kwa sababu tuna kikosi kipana. Hii ya leo ni kwamba kocha alikuwa anatukumbusha sisi kwamba tuna kikosi kipana, na kweli tumeangalia wachezaji waliokosekana ni kama 9 hivi wa kikosi cha kwanza. Sisi tunachoshukuru kwamba tayari tushapata wigu kidogo kwamba hata tukipata majeraha kadhaa timu yetu inaweza kufanya vizuri. Sisi kimataifa tutafanya vizuri kwa kutokana na uongozi wetu. Uongozi wetu uko makini na imani mpaka sasa hivi kuna watu tayari washawasili huko Guinea huko.
Uko tayari kwa ajili ya kwenda kuchungulia.
Mapema sana. Kuna watu ambao tunawajua hatuwaonagi. Huwa tukikaa kama tujawaona tunajua wako wapi. Yeah.
Lakini majeruhi yanaendelea kuitafuna klabu ya Simba leo. Tumeona Jean Baleke ameondolewa uwanjani kwa alionyesha dalili kwamba ameumia, lakini vile tumemwona Augustine Okrah naye ameondoka ameumia, lakini vile vile Pape Ousmane Sakho dakika za mwisho tumeona naye ameondoka uwanjani akiwa anachechemea. Unadhani hii ni dalili tosha kuelekea michuano ya klabu bingwa?
Kwangu mimi lazima tuwe wawazi. Unajua kuna kuumia kwa bahati mbaya, kuna kuumia sometime, unajua mambo ya nje ya uwanja. Nadhani hiyo tuachie viongozi. Kuna wachezaji pale Simba wengine hawatakiwi hata kucheza Simba, zaidi zaidi watakao na waharibu wale wachezaji ambao ni tegemezi. Cha msingi uongozi ukae chini uangalie mchezaji ambao hana uwezo wa kuipambania klabu, bora atuachie kabisa, sio mambo ya kuchezea miguu ya watu. Unajua hiyo ni nje ya uwanja, kwa sababu mimi siamini kama Okrah, kama Baleke, kama Sakho. Kwa kuna baadhi ya vitu yani ni nje ya uwanja tu, so majeraha yani kwamba mtu kakupania, hapana. Mimi siamini hivyo.
Neno moja kwa mashabiki wa Wekundu wa Msimbazi Simba ambao leo hawajaja kwenye mtoko huu wa weekend.
Wengi walikuwa kwenye TV kwenye kuangalia Azam. Unajua Azam ameboresha, na hata sisi hapa baada ya kumaliza dakika 90 saa 4 nadhani kama sio saa 4 saa 2 Azam anaweza kaweka marudio, sisi tutaangalia, tutaenjoy. Mimi nachoweza kushukuru, tunawashukuru sana Azam TV, wametuletea burudani, tunaenjoy tukiwa huku tukiwa nyumbani, hivyo tunashukuru, waendelee na Mungu awaendelee kuwabariki Azam TV.
Wanashukuru.
Asante.